Hapa kijijini au kitaa nimechukua kama takriban kama wiki 2 sasa hivi zinakata. Sipati mission, ndio maana umekuta hapa nipo na mawazo, nipo na yaani kama kuna pressure fulani ambayo inakuwa inanipanda mwenyewe. Sina kazi, sina misha ya kufanya, lakini nilipokuona mwenyewe nikasema angalau kidogo, kwa vile nimemuona bwana Chazi hapa, mambo yatakuwa fresh.
Da, mwanangu, unafeli wapi mwanangu?
Au unaonaje?
Unakaa na mawazo mpaka unajisahau kiasi hicho, yani unajisahau kama upo duniani. Inakuwaje ndugu yangu?
Ah.
Eh?
Nimefika hapa nikadhani labda nitapata connection, lakini jinsi nilivyokuona nikasema basi hakuna namna.
Unajua nini? Tafuta hela mwanangu. Tafuta
Tafuta pesa.
na ongea na watu upate viatu. Mwanangu mimi hapo unavyoniona hapa hivi. Majuzi kati nimetoka zangu Dubai.
Dubai?
Yeah. Dubai mwanangu.
We,
Sinione hivi.
acha utani basi.
Tani?
Dubai?
Serious?
Mishi gani?
Hizi nguo tu tunauza watu, nafuata fashion hapo, si unajua tena limeshakuwa chaka lile la kila kitu. Simu Dubai, nguo Dubai, vitu vingi. Unaona? Eh? Kwa hiyo watu tunatafuta hela mwanangu. Ali. Eh? Unakaaje kinyonge hivyo mwanangu?
Umeongea kwa fulana.
Eh?
Nipe basi mishe nini? Mishe gani ambayo nipe basi mimi connection. Sasa kupata connection kweli angalau hata kidogo.
Angalia kwa haraka haraka. Japo sijakujaji sana.
Subiri kwanza. Kwanza subiri nikutoe wasiwasi. Nikutoe tu wasiwasi. Unapoona nimevaa hivi, kujilinda tu, hakuna chochote, ni njaa tu. Kwa hiyo ndugu yangu mimi niko tayari, sawa? Kikubwa tu nafagia, nikimaliza navaa kama unavyoniona hivi. Kwa hiyo hapa nakwambia nimepiga mlo mmoja tu, lakini mtu mwingine.
Michael huyu yule mjua mimi. Leo hana la mali mjini.
Ndio. Mimi
Wakati ndugu yake hapo mimi nasafiri naenda Dubai napiga kazi zangu za hela ndefu na za
unasikia? Simu yangu ndo hii tu. Unaona? Nilikuwa na simu kubwa nikaiuza kwa sababu nimefika hapa kuna pesa. Na hapa kijijini hakuna pesa, nikauza simu yangu nikabakiwa na aka kasi. Nilikuwa na simu kubwa, nilikuwa na simu mbili. Nikauza moja ikabaki na aka. Na aka hivi karibuni soon nitakapiga bei. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwanza, kitu cha kwanza. Baada ya kuona tu nimepata shauku na mimi ya kuweza kuingia na mimi angalau nione Dubai, nionje Dubai, utamu wa Dubai ilivyo.
Ndio.
Hebu nipe kidogo Dubai inakuwa kuwaje yani?
Sasa. Da, bwana Michael. Dubai sio da. Dubai sio bongo mwanangu. Dubai kule ukifika ndo miji ambayo imebarikiwa kiasi chake. Yaani kama ni ukifika kule mwenyewe una enjoy maisha.
Unasikia? Sawa?
Ndio.
Tutaongea vizuri lakini hebu naomba nikupe namba, afu baadaye kwa sababu na simu yangu iliita hapa kidogo nilipigiwa na mtu.
Yeah.
Yeye anataka nipe connection kama ya kwako hiyo.
Okay.
Kwa sababu hapa bila connection hapa kitaa unaweza kushinda njaa.
Ndio.
Hebu naomba simu, hebu andika namba yangu 0.
Kweli. Weka vitu hapo.
Bwana Chazi bana, acha utani bana. Ulikuwa Dubai kweli au tunapiga swagi hapa?
Weka vitu hapo. Mwana. Wewe unafikiri mchezo? Hii mashine hii.
Ah, hii subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Hii simu Dubai kweli?
Moja ya vitu ambavyo nimechukua kule mtumba used Dubai.
Eh? Ah, bwana. Wewe simu ya Dubai.
Mashine hii hapo.
Wewe umesema unasafirisha simu, oh, mara si mtumba, si kila kitu.
Ha?
Ah, bwana Chazi bwana niangusha bana. Hata kama ni Dubai ni hivyo. Ah.
Ah, Michael.
Hebu andika tu namba basi. Tutaona tu mbele kwa mbele.
Wewe sikilizia mwanangu. Simu yangu kubwa hii iko chaji mwanangu. Eh mwanangu.